Kwenye video hii na share na wewe ishara sita kuwa utafanikiwa katika maisha au biashara au katika chochote kile ambacho unachofanya hivi sasa. So kaa na mimi hadi mwisho wa video hii, coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zairi Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interested na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Ni jinsi gani utafanikiwa? Labda lilikuwa ni swali ambalo unajiuliza muda mrefu sasa, ila kuna ishara ambazo zinaweza kujibu swali lako hili. Hizi ni ishara sita ambazo zitakuonyesha kuwa unaweza kufanikiwa kwenye chochote kile ambacho unachokifanya. So kama unazo kati ya hizi, niandikie kwenye comment chini. So let's jump into it. Ishara ya kwanza ni kuwa waliofanikiwa wana tabia nzuri zenye kujenga. Tabia nzuri ninazozungumzia hapa ni zile za kuboresha kimaisha ili uweze kufanikisha mengi zaidi. Kwanza, huwa wanapanga siku zao, inaweza kawa kabla ya kulala au kila asubuhi mara baada ya kuamka. Mara kwa mara husoma na kujifunza vitu vipya, hufanya mazoezi mara kwa mara kujiboresha kiafya na akili. Hii ni tofauti kwa wengine, huwa wana tabia zisizojenga wala kuboresha katika maisha yao. You see, waliofanikiwa wapo hapo walipo leo kwa sababu ya tabia zao. Tabia ina determine asilimia 95 ya mafanikio ya mtu. Hivyo ulivyo leo au kile ambacho unatarajia ku accomplish katika siku za usoni iko determine na ubora wa tabia ulizonazo. Nilichogundua kuwa watu walio bora huwa wanajengwa na tabia bora. Wengi waliofanikiwa wana tabia za mafanikio. Tabia za mafanikio zinaweza kuwa ni kuamka mapema asubuhi, kumeditate, kusoma, kujifunza, kuongeza vitu vipya kila siku, kufanya mazoezi mara kwa mara, kuwa na commitment katika kile ambacho unachokifanya. And by the way, nina video ambayo imeorodhesha tabia bora za kufanya kila asubuhi unapoamka ili kuwa productive na kuweza kuchukua hatua kwenye kila lengo lilokuwa nalo na ndoto. Link ipo chini ya description au unaweza kubonyeza juu hapa kwenye card. So ni tabia ngapi za mafanikio ulizonazo? Niandikie kwenye comment chini. Ishara pili, waliofanikiwa wana hamasa na msukumo wa kutafuta mafanikio. Je, wewe ishara hii unayo? Una msukumo kiasi gani? Hapa nazungumzia kuhusu msukumo wa kupata matokeo unahitaji katika maisha yako au katika ndoto zako na malengo yako. Huu ni msukumo wa ndani ambao unaogeuza mawazo kuwa vitendo, alafu katika matokeo ya kweli. Ni msukumo wa ndani ndio utakufanya uendelee kuhangaika pindi mambo yanapokuwa magumu. Unakufanya uendelee kupigana kutoka kwenye kukata tamaa, changamoto na vikwazo. Kwa hiyo una msukumo wa kupata au kutengeneza mafanikio au una procrastinate tu muda wote? Ni almost mwaka sasa nilikuwa nikiendelea kufanya kazi kwa bidii kwa masaa mengi bila ya kuchoka kila siku kukuza channel yangu na kupata mafanikio ninayohitaji. Unajua kwa nini? Kwa sababu nina msukumo. I'm driving to keep going. Nina msukumo wa kuhudumia familia yangu. Nina msukumo wa kuonyesha watu walionikosea kujaji kwa hiki ambacho ninachokifanya. Kuna watu huko nje ambao walifikiri siwezi kufanikiwa katika maudhui haya, na leo na msukumo kwa ajili ya hiko kitu. So una msukumo kiasi gani? How driven are you? Niandikie kwenye comment chini. Ishara ya tatu, waliofanikiwa wengi wanajiamini katika uwezo wao. Adui mkubwa wa mafanikio ni kuto kujikubali na kuwa na uoga usiojulikana. Wengi hawajikubali. Tunakuwa na wasiwasi kama tayari au haupo tayari kuweza kufanikisha lolote katika maisha yako na kupata mafanikio. Unaamini kwa mafanikio ni kwa ajili ya watu wengine na sio wewe, na unajiona kuwa hauna uwezo wa kuweza kupata hayo mafanikio ambayo unahitaji. Haujikubali na ukubali uwezo ulionao. Sasa hii ni kitu kibaya sana ambacho kitakufanya uweze kushindwa kufikia mafanikio ambayo unahitaji. You see, kujiamini kuna kuja na uwezo wako. Ni rahisi kujiamini mwenyewe pindi kila mtu anapokuamini. Changamoto ni kujiamini mwenyewe, na kama haupo tayari then hakuna atakayekuamini. Watu wanakutilia mashaka kuwa wanaweza kufikiria kuwa unaweza kufanya hicho ambacho unachokifanya kwa sababu hamna ambacho kinajujalisha au kinachoonyesha uwezo wako kuwa unajiamini. Kama wewe mwenyewe unajiamini, then kila mtu anaweza kuamini katika hicho ambacho unachokifanya, katika uwezo wako. So jikubali na siku zote jiamini katika kila ambacho unachokifanya. You see, kujiamini sio kuwa na kiburi. Unaona, kiburi ni kufikiria kuwa upo juu ya kila mtu, ila kujiamini ni kujua kuwa hamna ambaye yupo juu yako. Je, unaamini uwezo wako kuwa unaweza kufanya chochote, na sio kwa maneno tu, lakini pia na vitendo. Unaweza kuwa na mawazo mazuri, lakini bila ya kuchukua hatua hauwezi fika popote. Ishara ya nne ni waliofanikiwa na mawasiliano mazuri. Wana uwezo wa kuwasilisha ujumbe kwa njia ya maandishi, kwa njia ya kuongea vizuri na ukaeleweka vizuri kabisa. Ujuzi wa mawasiliano unakuja na kuwa na namna nyingi.
Labda kwa barua pepe au kwa post zangu mtandaoni, kwenye vikao na kuongea na watu live au kuongea kwenye simu, hata kuzungumza na kundi la watu. Hichi ni kitu ambacho kimebadilisha sana maisha yangu kama YouTuber, na sasa najifunza public speaking. So waliofanikiwa wana kitu kimoja, wana uwezo wa kumshawishi au kuhamasisha wengine kwa lugha au kwa maandishi au kwa maneno au kwa mazungumzo ambayo unaweza ukawa unazungumza nao. Ishara ya tano, waliofanikiwa wana akili ya kukua siku zote kwa kujifunza na kuongeza maarifa. Siku zote huwa wanataka kujifunza, kusoma hata kwa lisaa. Huwa nasoma kila siku, labda ni article mbalimbali mtandaoni zenye mafunzo chanya. Kwa sasa nasoma kitabu kinaitwa Money Formula cha Joel Nanauka. Huwa nasikiza pia podcast, kuangalia YouTube videos, especially motivation videos. Lengo ni kujifunza kila siku na kuongeza ukuaji wako katika akili yako na kujifunza mambo mapya. Je, ishara hii unayo? Je, huwa unajiboresha kwa kukuza ufahamu wako kila siku kwa kusoma vitabu, kwa kusoma article mbalimbali zenye mafunzo chanya, kwa kusikiza podcast zenye mafunzo chanya na kuboresha? Niandikie kwenye comment below. Ishara ya sita, waliofanikiwa hawaogopi kufeli, bali wanakumbatia kufeli kwao. They embrace their fears. Waliofanikiwa huwa na mawazo chanya kuhusu siku zao za usoni. Wanajiamini wao wenyewe na mategemeo chanya. Do you embrace your fears? Je, unakumbatia kufeli kwako au ndio ukishafeli then unakata tamaa? Kumbuka, failure is mother of success. Kufeli ndo mama wa mafanikio. Utofauti hapa uliopo ni jinsi gani unaweza kudeal na kufeli kwako. Haijalishi ni nini unapitia, kiasi gani umefeli, as long as kila unapopitia na unaliona kila ambalo unalopitia unaliona kwa njia chanya na kama ukuaji katika maisha yako na kuendelea kupambana, basi hicho ndicho ambacho unatakiwa kufanya. Je, una ishara hii? Je, do you embrace your fears? Je, wewe unakumbatia kufeli kwako au ndio ukishafeli unakata tamaa na unashindwa kunyanyuka na kupambana tena? Niandikie kwenye comment chini. Kuwa na ishara hizi ni kitu kimoja tu, lakini pia kuunganisha ishara hizi na ujuzi, hivyo ndivyo ambavyo utaweza kufanikiwa. Kuwa na hizi ishara zinakuonyesha kuwa uwezo wako, na sasa ni jinsi gani unaweza kugeuza uwezo wako kuwa faida. Unahitaji kuwa na ujuzi. Wengi waliofanikiwa, hata kwenye saiko yako chunguza, wote wana msukumo na mafanikio, wanajiamini katika uwezo wao, ikiwa pia uwezo wa kuwasiliana na watu, kwa sababu wana growth mindset, wana akili ya kukua siku zote na usoma na kujifunza. Kama umeenjoy somo hili na upo tayari kufanyia kazi, then like hii video, give me a thumbs up, niandikie pia chochote kuhusiana na mtazamo wako, niandikie chochote kwenye comment chini, mimi nitasoma pia. So usahau pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Ni njia pekee ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, see.